Fihi ruhu, kimepuliziwa roho, yani kilichopulizwa ndani yake roho, kipomoko ambacho kumepulizwa ndani yake roho, maki kimepuliziwa roho. Kile kipomoko ambacho kimepuliziwa roho kile kunasuniwa kumfanyia hakika. Maana hapa sasa itakuwa katika lile swala alivyosema hal tustahabu alaqiqatu anisiqiti mutlaqan. Hapo sasa tutakuwa kwamba hakika kwa kipomoko yafaa, lakini sio kwa mutlaq. Itafaa kwa nini? Pale aliposema au yufarraqu baina man dhaharat fihi amaratu takhalluqi, itakuwa ipo kwa namna hiyo. Maanake lazima tupambanue, na ndio maana hapa asema tusannu alaqiqatu an siqitin nufikhat fihi ruhu, kutasuniwa ama kunasuniwa kumfanyia hakika kipomoko ambacho kimepuliziwa roho. Hapo ndio kunasuniwa kile kipomoko kilichopuliziwa roho, ndio kunasuniwa kukifanyia hakika. Manake tumefarikisha hapo kati ya yule ambaye zimedhihiri ndani yake alama za umbile. Wa amma man lam yunfakh fihi ruhu, na ama kipomoko ambacho wa amma man, na ama kipomoko ambacho lam yunfakh fihi ruhu, hakijapuliziwa roho. Lam yunfakh fihi ruhu, hakujapulizwa ndani yake roho, maki hakijapuliziwa roho. Na ama kipomoko ambacho hakijapuliziwa roho, fahuwa jamadu, hicho ni jamadi tu. Jamadi ni kitu kama, yani kitu ambacho ni wengine wanasema yabisi, yani kama jiwe, ukuta, ni kitu ambacho jamadi, maana ni kitu ambacho hakina roho, laisa fihi ruh, hii haina roho, jiwe. Hiyo ndio ambapo bwana hichi kitu hiki bwana ni jamadi, ni jiwe, jamadi, maana kile kitu tukipo, sawa, tofari, ukuta huu, hii ni jamadi. Sasa yule ambaye ama man lam yunfakh fihi ruh fa huwa jamadu, kile kipomoko ambacho hakijapuliziwa ndani yake roho, yani mtu alikuwa na mimba hasa ndani ya miezi 3, maana mtu ndani ya tumbo la mamake apulizwa roho akiwa na miezi mingapi? Minne. Kwa sababu kule katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu katika jumbile lake anapotengenezwa anakaa siku 40 alikuwa ni tone la damu, sawa? Afwan, anakaa siku 40 aliyekuwa ni manii, tone la manii siku 40 linakaa. Likishaingia katika mfuko la uzazi kwenye kutunga mimba, tone la manii linakaa kwa muda wa siku 40, sawa? Alafu ukitoka pale siku 40 kisha linakuwa alaqatan, maana tone la damu nageuka pale. Ikiwa tone la damu nalo linakaa siku 40, tunapatana hapo, ilikuwa siku 80. Ikimalizika ile siku 40 ya tone la damu, yani baada ya kubadilika kutoka manii likaingia pande la damu, sasa ilikimalizika siku 40 hii pande la damu sasa linabadilika tena na kwa mudghatan, inakuwa ni pande la nyama, nalo linakaa ile pande la nyama nalo linakaa kwa muda wa siku 40. Jumla ni siku 120. Kwa hizi siku zetu sisi tulizozoea siku miezi ya 20 30. Sasa chukua 120 gawa kwa 30, inakuwa ni miezi mingapi hiyo? Pale kwenye miezi minne sasa ndio maana itakuwa siku 120. Jibril alayhi salam ndo anakuja kulipuliza nini? Kulipuliza roho. Sasa tunataka kile kipomoko ambacho kabla ile siku 120, yani kabla ile miezi minne ndio tukataka hicho kipomoko hicho. Hicho ndio itakuwa kijapulizwa roho. Ndio ama man lam yunfakh fihi ruhu fa huwa jamadu. Na maana kipomoko, mtu akiangusha mimba yake mwezi mmoja, akipomosha mimba ya miezi 2, akipomosha mimba ya miezi 3, akipomosha mimba ya miezi 4 kasoro, sawa, maana itakuwa roho haijapulizwa. Asema fa huwa jamadu, Hilo ni jamadi tu, hilo halina hakika, hilo haliwezi ukamfanyia hakika. Pande hilo hauwezi ukamfanyia nini hakika. Maana yake hakika kwa kile kipomoko chataka kipambanuliwe, kile ambacho itakuwa hakina roho akifanyiwi hakika, na kile ambacho tayari kilishapuliziwa roho kile kitafanyiwa nini? Kitafanyiwa hakika. Ndio maana akasema tusannu al-aqiqatu an siqitin nufikhat fihi ruhu wa amma man lam yunfakh fihi ruhu fahuwa jamadu. Hilo ni kama jiwe tu, yani maana yake ni kitu jamadi. La yub'ath bana, hilo jamadi hilo bana halitafufuliwa, kipomoko hicho hakitafufuliwa. Wala yuntafa'u bihi fil akhirah, na wala hakitatakwa manufaa, wala hapatatakwa manufaa kwa kipomoko hicho huko akhira. Wala yuntafa'u bihi fil akhirah, na wala hapatatakwa manufaa kwa kipomoko hicho huko akhira. Maana yake manufaa yenyewe ni kule kuombea, sawa. Masa Allahumma ja'alhu faratan li abawaihi wa salafan wa dhukhuran wa shifaan. Mtu aomba mtoto mdogo akifa, so hata katika swala ya maiti unaweza kaomba Allahumma ja'alhu faratan li abawaihi, maana yake tena wathaqil bihi mawazinahuma, maana yake wale wazazi wapate uombezi kwa sababu ya mtoto yule aliyekufa alikuwa ni mdogo. Sasa hichi kipomoko hiki la yuntafa'u bihi fil akhirah, apata takwa manufaa kwa kipomoko hicho, maana kitatakiwa manufaa kwa sababu kwanza hakifufuliwi. Yani katika watakaofufuliwa, watu watakaofufuliwa, hichi kipomoko hakipo. Kwa sababu gani? Akijapuliziwa nini? Ma nufikhat fihi ruhu, akijapuliziwa roho. Sasa kile kitendo cha kwamba akijapuliziwa roho, basi la yubathu fil akhirah, akitapuliziwa hiyo siku ya mwisho, akitafufuliwa hiyo siku ya nini? Alafu kadhalika hivyo hivyo, la yuntafa'u bihi fil akhirah, hakitatakwa manufaa kipomoko hiko. Kwa sababu gani? Katika kule mwanzo akijapuliziwa roho. Sasa kwa maana hiyo, fala tusannu lahu aqiqa, hapasuniwi kwa kipomoko hicho kisichopuliziwa roho hakika, uwezo kumfanyia hakika. Lakini huyu ambaye kapomoka, lakini tayari alikuwa na miezi 6, huyu tayari ni hakika kwamba huyu alipuliziwa roho, basi yule kunasuniwa kumfanyia hakika. Ni mamoja, kimekufa ni moja, unasuniwa kumfanyia hakika. Sasa watu walikuwa wanaona mashehe wetu kama mashehe wa ajabu ajabu, eti kisa amfanyia hakika, mtoto kazaliwa alafu kaishi labda mwaka akafa, au miezi 6 akafa, sasa afanyiwa hakika. Mashehe zetu wakaenda kuibariki ile hakika, watu wanaona kana kwamba wale bwana wafanya jambo la haramu. Salafu wa hovyo hovyo akaja akawatatiza watu, na watu kweli wakakubali kutatizika, wakashindwa kuwafanyia hakika watoto zao, eti kisa kafa. Wakaona mashehe zetu walikuwa hawana elimu, yaani wale wazee wa zamani katika wale mashehe zetu eti hawakuwa na elimu, wenye elimu ni wao. Jambo la ajabu na jambo la kukosa adabu kabisa. Hili ni jambo la kukosa adabu, la utovu mkubwa wa adabu jambo hili, kuwafanya wale mashehe eti hawana elimu. Yaingiaje akilini jambo hili? Asikubali bwana. Salafu wa ovyo ovyo watu walikuwa nao Mkongwe na sehemu zingine, wakaja wakaanza kuwatatiza nyinyi. Huu ni ushahidi, kitabu hiki hapa, sio kama tunajisemea, twazungumza kwa kupitia kitabu hapa. Sasa njoo ili tukuonyeshe kitabu chasemaje. Yeye ni kullu bid'atin dhalala, maana mtu hana ushahidi. Kullu bid'atin dhalala wala kullu dhalalatin finnar, ndio aliyobakia nayo. Kwani hadithi hiyo si hatuijui bwana, si hadithi tuijua, ni maarufu na ni sahihi hadithi hiyo, lakini uelewa wako wewe ni wa hovyo kama mwenyewe ulivyokuwa na hilo dhehebu lako. Sasa mafala tusannu lahu aqiqa, hapasuniwi kwa kipomoko hicho ambacho ni jamani, kipomoko ambacho akija kuliziwa roho akusuniwi kufanya hakika. Je, yule ambaye kashapuliziwa roho bimaana anasuniwa, ndio maana yake kwa namna hiyo. Tuko pamoja? Bikhilafi, na ndio maana endeleza tena kusema, asema bikhilafi ma nufikhat fihi ruhu, Kwa kinyume ya yule ambaye, kinyume na kipomoko ambacho nufikhat fihi ruhu, kimepuliziwa ndani yake roho, kinyume na kipomoko.